Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu katika jina la Bwana. Tunamshukuru Mungu wetu ambaye hakika ni mwema. Amen. Leo imekuwa ni kumwambia tu kwamba wewe ni mwema, ni mwema, ni mwema. Na kweli haijalishi nini kinaendelea kwenye maisha yako, Mungu anabaki kuwa mwema na habadiliki, na huo wema wake utauona tu katika hilo jambo. Amina, utauona tu, kwa sababu ndivyo alivyo, ndiyo asili yake. Mungu ni mwema. Amen. Mungu awabariki sana praise team kwa kutuongoza vizuri. Niwashukuru pia wote ambao wameweza kufanya huduma mbalimbali mahali hapa. Roho Mtakatifu amekuhudumia kwa namna mbalimbali, kuanzia kwaya. Mungu awabariki watumishi wa Mungu Calvary Choir kwa kutuongoza katika kumtukuza Mungu kwa yale aliyoyafanya kupitia Yesu Kristo Calvary, kutuondolea dhambi, kutuhesabia haki. Tuko leo mahali hapa kwa sababu ya kazi hiyo njema ambayo Mungu ameifanya katika maisha yetu. Ningependa kuwashukuru pia wote ambao mmekuwa mkiombea ibada hizi ili Mungu atutembelee. Tusiwepo mahali hapa kwa ajili tu ya kuwepo kanisani, lakini kweli Bwana atuguse. Najua wapo, tunayo timu ya waombaji ambao huomba kwa ajili ya ibada usiku mzima wakipokezana. Mungu awabariki Intercessory Group kwa kazi njema mnayoifanya, na sitasahau pia wale wanaoendelea kutuandalia ibada. Kuna vurugu nyingi zinakuwepo sana hapa katikati ya wiki kwa sababu ujenzi unaendelea, vurugu za kutosha. Lakini kuna watu inabidi tena waliweke kanisa kwa namna hii. Kuna kazi kubwa inafanyika. Hao nao Mungu wa mbinguni awabariki sana, na vijana wetu pia wa VOV kwa kushiriki katika mambo mengi ya kuhakikisha kwamba hata tunakuwa na mazingira mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusema hayo, nikukaribishe kwenye neno la Mungu ambalo tutaliangalia kutoka Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza sura ya 3. Timotheo wa kwanza sura ya 3. Tutaanza kusoma mstari ule wa 4 wa sura ya 3 ya Timotheo wa kwanza. Anasema hivi: mwenye kuisimamia nyumba yake vema, ajuae kutiisha watoto katika ustahivu. Yaani mtu asiyejua kuisimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu? Wala asiwe mtu aliyeongoka karibu, asije akajivuna akaanguka katika hukumu ya Ibilisi. Tutasoma tena mstari wa 12 na wa 13. Anasema, mashemasi na wawe waume wa mke mmoja, wakiwasimamia watoto wao vizuri na nyumba zao. 13, kwa maana watendao vema kazi ya ushemasi hujipatia daraja zuri na ujasiri mwingi katika imani iliyo katika Kristo Yesu.
Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya maneno haya. Tunaomba useme nasi kupitia maneno haya. Tunajua kwamba neno lako lina nguvu na uweza kuliko upanga ukatao kuwili. Neno hili linaweza kutubadilisha, neno hili linaweza kuboresha maisha yetu kwa utukufu wa jina lako. Nitumie kama chombo katika jina la Yesu, amen. Bwana asifiwe sana. Hapa tunamwona Paulo akiongea na viongozi wa kiroho, akitoa sifa zinazomstahili kiongozi wa kiroho ambazo zinatokea pia kuwa sifa za walioamini. Hapa anaongea nao na anataja vitu ambavyo ndio mpango wa Mungu kwa ajili ya kila aliyeamini. Ni kama anasisitiza kwamba sasa nyinyi kwa kuwa ni viongozi mnatakiwa pia muwe mfano kwenye haya maeneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na moja ya mambo ambayo ameyaelezea ni kwamba wanatakiwa kusimamia nyumba zao vema. Na ndio maana nimeliupa ujumbe huu, kusimamia nyumba yako kibibilia. Kuisimamia nyumba yako kibibilia. Kwa maana kwamba kuna namna ambavyo neno la Mungu linafundisha, ama kuna mifano katika neno la Mungu ambapo watu waliofanya vitu fulani kwa habari ya nyumba zao Biblia inawasifia. Na mafundisho mengine huwa tunayapata kwa namna hiyo. Kwa hiyo tutaangalia vitu kama hivyo. Unajua, tunapozungumzia kusimamia, ni sawa na neno kutawala, kwa sababu hili neno lililotafsiriwa kusimamia kwa Kiingereza linatafsirika kama to rule, be in charge. Na kwa sababu mwaka huu pia tunazungumzia kutawala, hatuwezi kuongelea kutawala na kumiliki bila kuzungumzia pia jinsi tunavyotawala kwenye familia zetu, kwa sababu Paulo anaongelea vyote. Anapozungumza utawala, anazungumzia kwenye maeneo matatu kwenye nyaraka zake nyingi. Utakuta anazungumzia utawala kwa maana ya nchi, halafu unakuta anazungumzia pia utawala na uongozi katika kanisa, halafu anazungumzia utawala na uongozi kwenye nyumba, familia. Utaona sehemu nyingi anaongea kwa habari ya nafasi ya baba, nafasi ya mama, nafasi ya watoto, nani kwa habari ya nani kiongozi na kadhalika, nini afanye. Kwa hiyo kuna ile mifumo katika familia, mifumo katika kanisa. Anaeleza yote hiyo kwenye kanisa, nini kifanye, nani ni nani na afanye nini. Kwa hiyo utakuta sasa, kwa sababu hiyo kuna vitu ambavyo anaviongea kwa habari ya level ya familia, mambo yaweje. Na hapa neno hili kusimamia ndilo tunataka tuliangalie kwa undani zaidi. Kinyume cha kusimamia familia ama nyumba ni kuacha mambo yajiendee. Kwa Kiingereza wanaita laissez faire. Yaani unaacha mambo yajiendee. Kwa hiyo tunatamani mwaka huu tunapozungumza kwa habari ya kutawala, tuzungumzie pia kutawala katika familia. Utawala ukoje? Unatakiwa uweje kibibilia kwenye familia? Wengine hamko kwenye ndoa, lakini ni wazazi watarajiwa, na ni bahati yenu nyinyi kuliko sisi, maana wakati mwingine Neno la Mungu linatujia kwetu, linafunuliwa kwetu, tunakutana nalo tukiwa tuna makovu. Huna haja ya kuwa na makovu kama ya kwetu. Huna haja ya kujilaumu. Saa zingine kuna vitu anazungumza na wewe unasema ningejua. Unasema nilishaharibu pale. Unayaona matokeo fulani alafu unasema angalia sasa, kwa sababu ya kitu ambacho nilipaswa kufanya sikufanya, ama kwa sababu ya kitu nilichofanya ambacho sikupaswa kufanya. Kwa hiyo wewe ambaye hauko kwenye familia bado, neno hili ni kwa ajili yako ili ujiandae. Haleluya. Na sisi ambao tuko kwenye familia tunakumbushwa na kuwekwa sawa na Mtume Paulo hapa na neno la Mungu kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mfano unaotuonyesha kwamba mtu anaweza akaacha mambo yajiende kwenye familia. Na tunasoma habari za Eli ambaye Mungu anamwambia, yani wewe nyumba yako utapata na matokeo mabaya kwa sababu umeacha mambo yajiendee, watoto wako wajiishie wanavyotaka, na kwa sababu hiyo kumekuwa na shida. Kwa hiyo unakuta Eli ni mfano mbaya kwenye swala la kutawala, kwa sababu linahusu swala la kutawala pamoja na mambo mengine, lakini linahusisha watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukaandika ule mfano wa Eli kutoka Samueli wa kwanza 3:13, unaweza tu ukaandika pale ambapo anazungumzia ya kwamba wewe Eli, nilikwambia kwamba ningelikuhukumu kwa sababu wewe ya dhambi ambayo imetokea kwenye nyumba yako, kwa sababu watoto wako wamenikufuru na wewe hukuwaonya, hukuwasimamia. Mungu atusaidie sana wapendwa. Lakini tuna mfano mzuri katika maisha ya Ayubu, na ningependa tufungue Ayubu sura ya kwanza tuangalie mfano wa Ayubu. Na pale nitaomba tuanze kusoma mstari wa 4 na wa 5, ambapo anasema Ayubu 1:4-5 anasema, nao wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake, nao wakatuma na kuwaita maumbu yao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao. Basi ilikuwa hapo siku hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yumkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu moyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Mambo mawili tunayaona hapa. Jambo la kwanza ni kwamba kama nitakavyokuonyesha, jambo la kwanza kwa habari ya Ayubu ni kwamba lazima kwamba, au niseme hivi, ili kusimamia nyumba yako vema ni lazima uanzie katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Na mbili, lazima utumie kweli au kanuni zinazohusu utawala ama uongozi wa familia. Lazima utumie kanuni. Zipo kanuni za kiroho, ndio maana tunazungumzia kibibilia.
Kuongoza ama kutawala kibiblia. Kwa hiyo kuna hayo mambo mawili tutayaangalia kwa labda Jumapili tatu. Naanza leo. Bwana asifiwe sana. Haya ni mafundisho yataendelea tunapozungumzia utawala katika familia, kusimamia nyumba zetu. Tukianza na la kwanza, kwamba ukitaka kufanikiwa kuwa na usimamizi thabiti wa nyumba yako na familia yako, ni lazima ujue kuna kitu cha kiroho ambacho lazima ukifanye. Sio tu kumpa pesa, kumpa sijui nini, kumpeleka mahali pazuri. Kuna mambo lazima yafanyike. Ayubu hakujua kwamba kuna mambo yanaendelea kwenye ulimwengu wa roho, lakini yeye alikuwa amejiweka vizuri kwenye ulimwengu wa kiroho. Ijapo hakujua kulikuwa na mazungumzo yanaendelea, ila sisi wasomaji leo tukisoma habari hizi za Ayubu ndio tunaona. Ukisoma kuanzia ule mstari ni wangapi, wa 6 pale, hiyo hiyo Ayubu 1. Kumbe Bwana, kuna vikao viliendelea katika ulimwengu wa roho. Anasema ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku na humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yu mcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi ya mikono yake kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Mstari wa 11 anasema, lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote aliyonayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yote aliyonayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akapewa, sijui ndio kapewa nafasi. Anasema basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Alafu tunaona matukio kwenye maisha ya nani jamani? Ya Ayubu na familia yake. Mungu alikuwa amemuona Ayubu kwamba yuko vizuri katika kiroho, na alikuwa anajua kabisa kwamba Shetani alikuwa anaishambulia, anaiwinda nyumba ya Ayubu. Akamuuliza, sio kwamba alikuwa ajui umetoka wapi, unafanya nini? Na akamuuliza, vipi kwa habari ya Ayubu? Kumbe jibu la Shetani linaonyesha kwamba alikuwa amejaribu jaribu, akaona hili jamaa haliwezekani. Ni kama mtu anayeripoti kwamba tumejaribu lakini tukaona haiwezekani kumuondoa kwa mawazo yake Shetani akafikiri ni kwa sababu ya vitu alivyokuwa navyo, kwamba Mungu alimbarikia. Akafikiri ni kwa sababu ya vitu Anavyotendewa na Mungu. Kumbe ilikuwa ni kwa sababu ya upendo thabiti wa Ayubu kwa Mungu wake. Na ndio maana hata vile vitu vyote vilipoondoka aliendelea kumpenda Mungu. Haleluya. Shetani akathibitishiwa kwamba sio pesa ndio maana nampenda Mungu, sio vitu alivyo navyo, sio vitu anavyotendewa, na ni kwa sababu amesimama kama mcha Mungu na nyumba yake anaiendesha na kuisimamia kama mcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa vyovyote vile Ayubu alikuwa ni mtu ambaye yuko vizuri kiroho, lakini pia namba mbili, si uhusiano wake tu na Mungu kwamba alikuwa mcha Mungu, lakini pia alikuwa bila shaka anapoomba. Ndio maana anasema wasije waka. Kuna vitu alikuwa anafanya kuhakikisha watoto wanakuwa vizuri, wanaendelea vizuri. Kuna kazi akawa anafanya ibada ambayo kwa leo kwetu sisi ingekuwa ni kama kufanya maombi, kufanya mifungo kwa ajili ya watoto wetu, kwa sababu kuna mashambulizi katika ulimwengu wa roho ambayo yanatokea wakiwa shule, wakiwa njiani, wakiwa vyuoni, wakiwa hata kwenye kazi zao. Kuna mashambulizi katika ulimwengu wa roho. Hata kama utakuwa na ujuzi kiasi gani na uwezo kiasi gani kumsaidia na kumweka vizuri mwanao, lakini ujue kuna vitu vya kiroho ambavyo kwa njia za kawaida huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo lazima uanzie kule. Hapo kuna maombi, hapo kuna kuwatamkia neno la Mungu. Haleluya. Hapo kuna kukiri kwa ajili yao, hapo kuna kuwaombea, kuwajengea ulinzi katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndivyo Ayubu alivyofanya. Mfano mzuri sana. Alikuwa mwaminifu na kuhakikisha watoto wake pia wanakuwa vizuri kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Acha watoto wako wakamatwe na Mungu kwanza. Hutawaweza wewe. Unaweza ukawaweza wakiwa mikononi. Ukitaka kakae unakaa, ukitaka kalale unakalaza, ukitaka katoke point A kwenda point B unakabeba tu, unakatawala. Sawa, kuna wakati haiwezekani. Ni kazi kubwa inayomhitaji Mungu anayetupa watoto. Haleluya. Kama una akili, wasogeze kwa Mungu wanao. Fanya vitu ambavyo vitawasaidia kumsogelea Mungu, kuwa na hofu ya Mungu, kumpenda Mungu, kumtumikia Mungu zaidi. Wengine ni wazuri sana kuwapa watoto kila anachohitaji. Hajali hiki kina madhara gani. Ni wazuri kuwapeleka shule zenye sifa bila kujali masuala mengine ya kiroho. Ni wazuri sana. Au kuhakikisha mtoto anafanikiwa taaluma. Jamani, hayo yote ni mazuri, lakini kuna watu wamesomesha watoto wao, wana madigrii, lakini watoto wao leo hii hawako Kwa Mungu, na wengine wameishia pabaya, niseme hivyo. Nadhani kuna wakati niliwahi toa ushuhuda hapa wa mtu ambaye nimewahi kuishi naye Marekani, na ikatokea kwamba watoto wakawa kwenye shule nzuri kule Marekani, wakawa kwenye nafasi nzuri, wakafahamika kwenye maeneo fulani kwa sababu ya uwezo wao. Ilipofika wakati wanatakiwa warudi, mume wake wa huyo mama ambaye tulikuwa naye akasema sasa tumrudi, maana yeye hakuwa huko, lakini kwa sababu watoto walikuwa huko, mama alikuwa huko, kwa hiyo akamwambia warudi, mrudi sasa. Hapo hawalipishana na mume wake, hatuwezi kurudi kwa sababu wanasoma shule nzuri, hatuwezi kurudi. Kukawa na ugomvi kati ya baba na mama, hawakuelewana. Mama hakuwa tayari kutii yale ambayo kiongozi wa familia alikuwa akisema. Kwa hiyo wakapishana kwenye hilo eneo. Kweli watoto wakaendelea. Tena wakati wa Obama kuna ambao kati yao kama sio wawili wakapiga na picha na Rais Obama. Lakini mmoja alirudi akiwa maiti kwa sababu ya madawa ya kulevya, mwingine anaishi kama vile ameathirika japo amerudi Tanzania. Jamani, siwalaumu na wala kuona mimi ni bora kuliko wao, lakini nasemea swala la kwamba kwa sababu nilikuwa na wafahamu, kuna vitu ambavyo naweza kuviona na niliweza kuviona ambavyo vilionyesha kabisa kwamba hawajayapa masuala ya kiroho kipaumbele kwa watoto wao. Hawakujali sana kuwaongoza watoto wao, kuwasimamia kwenye maeneo ya kiroho. Aende kanisani asiende, ni watu wazima wanaweza kujiongoza wenyewe. Akiona hawezi kufanya hivyo, sasa utamlazimishaje? Haisaidii kwanza kulazimisha, tusiwe legalistic. Oh. Mambo ambayo yanatokea kwenye ulimwengu wa roho yanaathiri kwenye ulimwengu wa kawaida. Ndio maana ni vizuri sana kuhakikisha ya kwamba tunakuwa vizuri kwenye eneo la kiroho. Na vitu vingine ambavyo tutaendelea kuongelea kwenye mfululizo huu wa mafundisho ni jinsi gani hiyo tutaongelea ile tunapoongelea jambo la pili, ni kanuni gani ambazo zingine zinasaidia kuaddress swala la kiroho. Mungu atusaidie sana. Na ndio maana anasema pale tuliposoma kwenye Timotheo kwamba kwa sababu ya kusimamia nyumba ya Mungu na nyumba yake hatakiwi kuwa mchanga. Unaona hapo kuna implication ya kiroho eh? Anasema asiye aliyeongoka karibu. Maana inahitaji ufahamu wa kiroho, ufahamu wa mapambano ya kiroho, la sivyo shetani anaweza kumwingia kwa namna moja au nyingine na asiweze kufanikiwa. Ndio maana anasema asijakaingia kwenye hukumu ya Ibilisi. Na ule mstari unatuonyesha kabisa ya kwamba kumbe mzazi Mzazi anatakiwa awe vizuri kiroho. Haleluya. Ukiwa vizuri kiroho na watoto wako utawasaidia, na ndiyo namna ya kumruhusu Mungu akusaidie kutawala katika familia yako. Jambo la pili, na nitasema kipengele kimoja tu kama sio viwili. Kwenye tulisema namba moja, kusimamia nyumba yako lazima uanze katika ulimwengu wa roho. Namba mbili, ili kusimamia nyumba yako vema lazima utumie kanuni za kibiblia, za kiroho, au tuseme kanuni kwa ujumla, kanuni za uongozi wa familia, utawala wa familia. Sasa hizi kanuni unaweza ukazipata popote. Mimi katika kusoma mambo ya familia nikagundua ni kanuni ambazo zinafundishwa popote. Usimamizi wa familia. Na hizo sifa unaziona kwa Ayubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo la kwanza kwenye kanuni za kusimamia nyumba, ya kwanza ni kuweka bayana mipaka na matarajio yako. Kuweka bayana mipaka na matarajio yako. Sasa hii pointi peke yake ina vipengele kadhaa. Na katika hii pointi ya kwanza nitaongelea labda kipengele kimoja au viwili tu, labda niseme viwili. Tutaongea halafu mengine tutaongea kadri tunavyoendelea. Kwa hiyo weka bayana mipaka. Tunazungumzia kuwa in charge, kusimamia nyumba yako. Katika kusimamia nyumba yako lazima uweke bayana mipaka unayoitaka. Uweke bayana matarajio yako kwa wale unaowasimamia, kwa watoto wako. Sasa kama umeandika moja, kuweka bayana mipaka ya matarajio yako, andika sasa A. Ni namna gani tunafanya hii kanuni, yani ya kuweka bayana mipaka na matarajio. Sasa kuna namna nyingi tunalifanyia kazi hili. A, wasilisha mambo yanayotarajiwa na hakikisha yanaeleweka. Ijulikane kabisa kwamba kama unaishi katika nyumba hii, mwisho saa 2 usiku uwe umekuja. Kama ni saa 12, saa 12, mipaka. Kuna familia ni mtu mzima sasa, ana miaka 16 jamani, ana miaka 18, anaweza yani saa zingine anakuwa kama rafiki zake, anakuja saa 4, unajua mimi nimempa uhuru, unajua hii ni mtu mzima. Wewe lazima uonyeshe, uisimamie nyumba yako. Kama ni saa 2, saa 2. Haleluya. Na tukiangalia tunamwona Ayubu alikuwa na kawaida ya kuwaelekeza watoto wake tangu utotoni. Alitoa maelekezo ambayo kila mtoto alikuwa anaelewa nini kinatakiwa kufanyika lini na saa ngapi. Maelekezo.
Na yalikuwa yanaeleweka, hawakuhitaji kumpigia simu kwamba sasa leo kwa nani. Kulikuwa na kitu kimepangiliwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaongelea kuhakikisha matarajio yako yanaeleweka na yanakuwa stated clearly. Na ikitokea kuna sababu yoyote ya kutofanya vile, lazima kuwe na taarifa. Mungu atusaidie sana. Mimi nawaambiaga vijana wangu, jamani, niandikie tu hata message. Kwa sababu mimi najua wote anatoka shule saa ngapi kama anasoma. Najua anatoka kazini saa ngapi kama anatoka kazini. Ikitokea muda ambao anatakiwa awe nyumbani hayupo, na atakiwa kujua. Saa zingine tunagombana maana wengine wana ndevu siku hizi. Lakini nafanya kazi yangu na wanajua hatujaanza leo. Naweka mipaka. Na kuna tofauti jamani, kusimamia, sawa? Kuna kusimamia. Sasa sijui kama itaeleweka. Lakini kuna kusimamia na kulazimishia. Wanatofautisha kwa Kiingereza wanatofautisha to be in charge and to control. Sio unamcontrol mtoto kama robot. Vitu vingine hata tunakaa tuna discuss, sasa hiki kikaeje? Unajua tena inakuwa hivi inakuwa hivi. Sasa tunaona inabidi iwe hivi. Aha, tayari tushaweka, tunakubaliana, hiyo ndo mipaka. Unajua usipokuja juzi juzi hapa nilikuwa nawaeleza wengine sasa hivi hawapo. Nawaambia sasa haupo. Kwanza nyinyi ni wadada. Natakiwa niwe mkali zaidi kwenu. Haupo, unanieleza unaenda wapi? Hata kama nyinyi sasa hivi mnafaa kuolewa, mkiwa kwangu sheria, mipaka. Haleluya. Nafanya wajibu wangu na ni kiroho. Mungu anatutarajia. Haleluya. Kwa sababu amewaweka chini yetu, tutatoa hesabu. Usiseme shauri yake ni mtu mzima. As long as yuko chini yako unawajibika. B, namalizia na B kwa sababu ya muda, alafu tutaendelea zingine. Kuzingatia taratibu na maamuzi kwa uaminifu wote bila kubadilika badilika. Zingatia taratibu na maamuzi kwa uaminifu wote bila kubadilika badilika. Ndio maana Ayubu alizingatia, hakupitisha siku bila kufanya ibada. Ni taratibu alizingatia. Kuna neno zuri sana kwa Kiingereza linaitwa consistency. Ayubu hakumwacha hata mtoto mmoja kwenye siku yake. Consistent. Sio anaamka asubuhi anasema leo ni siku ya fulani, sasa najisikia tufanyie ibada kwa siku fulani. Hakubadilika badilika, hakubadilisha badilisha vitu. Kuna wazazi wengine wanachanganya watoto. Leo kaongea hiki, kesho kaongea hiki. Sasa watoto wanabaki kuchanganyikiwa. Kasema saa 1 Halafu tena ibada saa 1, halafu tena siku nyingine tena sema unakuta tena ibada saa 3, siku nyingine ibada saa 12, siku yani hiyo haitwi hiyo ni kukosa consistency. Mungu atusaidie. Tuna mtoto wetu mmoja, sitaki kuambia ni nani. Alikuwa anatusaidia wakati tunalea mdogo mdogo. Mkisema saa 1 ibada, atakuwa pale. Ole wako ufike saa 1 na dakika 1. Ole wako ufike saa 1 na dakika 1. Maana yeye yuko pale anasema, "Dad, you said 7. Look." Akalitusaidia. Tukaanza kumuita mwanasheria akiwa mtoto mdogo. Sio leo hapa, leo sahi wewe mwenyewe unakuja haueleweki. Huo ni usimamizi mbaya. Zinduka mzazi, ni kazi yako ulioachiwa na Mungu aliyekupa watoto. Don't be lazy. Usifanye vitu hobera hobera. Hii kazi ni nzito na ni ya maana mbele za Mungu. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Ni statement kali sana. Kwa hiyo zingatia siku na muda, kama ni ya ibada, kama ni wa maombi, kama ni alfa. Sisi tunaamka saa 11:30, nayo hiyo tumeipa, ni mpaka, ni taratibu, saa 11:30. Kama ni mwanafamilia, saa 11:30 sebuleni. Uwe umechoka sana, hutaki kuomba, jikokote. Tukuone wapi? Sebuleni. Hata kama hapo tukianza maombi utaanza kukoroma, lakini huko sebule ni muda wa maombi. Ni utaratibu, ni lazima ufuatwe. Na Mungu anapenda utaratibu. Haleluya. Ndio maana wengine wanasema our God is a God of order. Si ndio eh? Is a God of order. Bwana asifiwe sana. Hebu tusimame. Tunapozungumzia kutawala mwaka huu, mzazi usije ukasahau kwamba pia inahusiana na kumiliki na kutawala katika nyumba yako. Na hapa tunazungumzia wazazi wote, maana mmoja anaitwa msaidizi, anahusika. Nataka tumalizie kwa maombi. Kama wewe ni mzazi, umeoa, umeolewa, watoto wako tumboni na wengine wako nje, wengine wana ndevu, njoo hapa mbele tuombe. Mzazi, kila mzazi, kila mzazi aje hapa mbele. Tunataka kuombeana ili Mungu atusaidie kufanya wajibu wetu ambao ametuachia duniani. Aliposema nendeni mkatawale na kumiliki rasilimali zote, ni kila kitu kinachowekwa chini yako kwenye ile familia, ni kila kitu kinachowekwa chini yako. Nimesema wenye ndoa na familia, naona watu hapa sio.
Kumbe mnapita, bahati yenu. Niliona hawa jamaa nasema, hawa tangu lini wamekuwa kwenye ndoa? Nataka mama, baba, mzazi, hebu mwelekee Mungu ambaye ndo amekupa hiyo kazi, amekuamini, anataka kushirikiana na wewe kulea huyo au viumbe, kusimamia hiyo familia iliyopo na inayokuja, kwa sababu mko kwenye ndoa. Nataka umwambie Mungu, nisaidie. Na kama kuna maeneo unajua kabisa hukwenda sawa, mwambie Mungu, nisamee na uniwezeshe kufanya kama upendavyo wewe. Kama kuna mahali ukusimama vema kiroho kwa ajili ya kuwasimamia wanao kiroho, uanze na umwambie Mungu akusaidie, kwa sababu mambo ni kiroho ndiyo yanadhihirika kimwili. Nyosha tu mkono wako mmoja juu ninapoomba, na wewe uombe kwa ajili yako mwenyewe. Wapendwa tulioko huko, nyosha mikono kwa wazazi hawa, tuwaombe. Tamka jambo la baraka. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya wazazi hawa, ni baraka kwa kanisa lako. Asante kwa sababu umewatumia na utawatumia kuleta viumbe duniani. Nawe Mungu umekusudia kuwatumia pia kuvilea, kuvisimamia hivyo viumbe duniani. Msaidie baba huyu, msaidie mama huyu, msaidie Jehova kuhakikisha watoto wake anawaelekeza vema kwenye eneo la kiroho, anatumia vema mamlaka alionayo kuhakikisha ya kwamba anatumia kila kanuni inayoweza kumsaidia ili watoto waweze kusimama katika njia yako na kuishi maisha ambayo Bwana wataweza kuendelea vema kwenye maeneo yote ya maisha. Ni kweli hatuwezi bila wewe. Asante kwa kuwa utafanya hivyo kwa baba huyu na mama huyu, katika jina la Yesu, amen. Nikuombe sasa wewe mama na baba, geuka tu, angalia kule kwa wale wazazi watarajiwa. Alafu nyenye wazazi watarajiwa, mkono mmoja juu, mwingine weka kifuani. Tunataka sisi wenye upako wa malezi tuwaombee na nyinyi, kwa sababu kesho na kesho kutwa mtapata watoto. Hebu tuwaombee hawa singles na wengine wako kwenye mahusiano, lakini sisi tunawaombea kama wazazi watarajiwa kwamba kuanzia sasa Bwana awape upako wa kulea ipasavyo, wa kusimamia nyumba zao watakapokuwa na watoto. Neema ya Mungu ikawe juu yao. Hebu tuwaombee sasa wazazi wenzangu. Baba, katika jina la Yesu tunawakabidhi mabinti hawa mikononi mwako e Bwana. Tunawakabidhi vijana hawa mikononi mwako e Bwana. Mungu, tunajua siku moja utawapa familia. E Bwana, wakumbuke, wakumbushe maneno haya. Bwana, uwasaidie ili wakawe baba bora, ili wakawe mama bora, ili Bwana wakaweze kusimamia familia zao na ukatukuzwe kwa kazi ya usimamizi watakayoifanya, ili kuepuka maumivu mengine ambayo sio ya lazima katika maisha yao. Tunawakabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu, amen. Mshangilie Bwana wakati tunaenda kuketi mzazi, na Mungu wa mbinguni awabariki wote. Karibu tafadhali.